Hapa.
Lakini nafasi nyingi alikosa. Kwa hiyo kinachotokea ukikosa ni kitu cha kawaida, lakini furaha kwa wana Simba, mpira uliopigwa. Baadhi ya watu walikuwa wanasema yani wanataka mpira wauone, leo nina hakika wameuona. Unajua wengine sasa mtu unacheza kwenye shamba la mpunga baweni, wanataka boli itembee baweni. Baweni kuna mitope, kuna minundu nini, lakini leo hapa umeona kama kwenye tiles mpira unakwenda chini. Fabrice Luamba Ngoma ya Mberekete. Mtu mkubwa akili nyingi ya Mberekete. Umemuona kazi aliyoifanya, lakini Chefondo Malone, Vimvinywila Magwiti walisema kwamba bwana yule control chumba kizima wamemuona. Unaweza sasa hivi ukamsahau Enonga Baka, lakini ukija Muzamiru Yasini Selemba, kiungo punda, mkata umeme, mkata mijiti mikubwa mikubwa migogo, lakini anakata na mijiti midogo midogo. Kafanya kazi mzuri kabisa, bila kumsahau rais wa Urusi Putin akaja kuingia kipindi cha pili naye kaja kuweka jamvi sawa, ili mradi Simba itembee. Luis Miquissone, watu walimbeza huyu mnene kama Mzalamu. Sasa hivi sasa hiyo kauli naamini kwa Vimvinywila Magwiti itapotea. Luis Miquissone leo kafanya kawa pushi sana. Luis Miquissone alikuwa akichukua mpira anaondoka. Akichukua akakusanya wa kwanza akapiga pale nipe hapa anaondoka. Hii ndio boli ya Simba, boli ya Kibrazili. Wale wote walomkebei kocha, boli ya itembei, naamini kuanzia leo sasa wataanza kufunga mdomo wao na wakiangalia Simba ikifanya mazuri. Yale tulokuwa tunasema anaweza kuja mtu akala 20 ndo Simba hii. Huyu leo unajua mtu si mbwa, Aliyokuja kaja na dua lake. Dua limemsaidia. Unaona kabisa Bareke yeye na kipa na kakosa, lakini ukikaa Wile Somba Onana nafasi mbili yeye na kipa wazi amekosa. Tumekwenda kule Moses Phiri ndani ya sita kapiga mnazi. Mmeona? Miquissone kakosa, kapiga nje. Wakati mwingine tunakaa tunangoja ili goli linahamishwa au nini. Lakini hii yote ni mpira wa kutengeneza nafasi. Tumecheza Manungu, tunajua tuliocheza naye alikuja kutukamia. Lakini cha ajabu leo kalazwa na watoto wa Mkwakwani, kapigwa leo vizuri tu na ule mpira hakuna. Hii yote akicheza na Simba ndo yanakuja yale ya msimu wa mwaka jana na mwaka wa juzi. Kila unavocheza na Simba unakwenda kumkamia. Umeona? Sasa ukishakuja kumkamia kwa ajili ya hiyo hela, sasa hivi tunawaambia wakamie, tuna kikosi kipana. Kwa sababu unapokamia basi sisi tuna kikosi kipana, unabadilisha hata aumie huyu huyu tunayo mwingine. Mwaka jana tumekosa kombe msimu wa dirisha la mwanzo lile la usajili. Tulikuwa tuna wanaumia wachezaji wengi, lakini kwa sasa hivi kila mtu mzuri. Kwa hiyo sasa hivi tunawaambia wale wanaotoa milioni 20 ni ndogo kwa timu pinzani. Sasa hivi waangalie, wawape kila mchezaji wa timu pinzani nyumba na ushindi hawatapata kwa Simba hii.
Kwa Simba hii.
Yes.
Fili anarudi anafunga, mkafurahi sana wana Simba, na kocha akawaambia mshangilieni mchezaji wenu. Kuna kipi ambacho umetoka nacho kwa Jenerali? Tumepiga sana saluti humu ndani.
Jenerali alikuwa yuko kwenye majeraha na toka alivyoumia hajarecover. Tumeona kwa sababu alishachezaga hapo awali, lakini hakuonyesha kile alichokionyesha leo. Leo kaingia, unaona spidi kubwa, lakini ukija ukimwangalia Kibu mkandaji toka Mvimvinyula Magwiti walivyombeza, unamuona kila siku anaimarika, ana kasi. Kibu walomsema hajui kupiga chenga, Kibu anachukua watu, Kibu anawafungisha watu tena nyuma, anaondoka nao. Kwa hiyo ina maana Simba sasa hivi mchezaji anayokosa namba anatakiwa akapambane kwa hali ya juu, ila hali tu kuhakikisha kwamba anapata namba. Kwa hiyo hakuna haja ya kupiga makelele mchezaji huyu. Mpira unachezwa hadharani, na kama unachezwa hadharani basi unatakiwa mchezaji ujitume. Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba, mashabiki tunataraji ajitume, ili mradi hata wakimpigia makelele basi wawe wako sawa. Lakini Simba hii anayojituma zaidi ndio atapata namba.
Mechi 2 pointi 6, mtani wako bado hajacheza, mko pale juu. Unamwambia nini ambaye bado anasema pointi zake kama kaziwekea hivi, akirudi anaondoka nazo, anarudi pale juu?
Unajua kitu kimoja, kuna vitu ambavyo vipo mwanzo kabisa walikuwa wanailalamikia ratiba kama mnaiona, wanasema wao wana mechi ngumu, sie tuna nyepesi. Umeona? Lakini sasa hii ya sasa hivi unaona sisi tumeanza, hawapigi kelele. Wao walitakiwa wacheze. Unajua yeye na Singida wanacheza hapa, Azam ameenda kucheza kule, kwenye ligi amecheza. Wao kwa nini wamekataa kucheza? Yaani kwa nini wale wasingecheza?
Ni wao. Sasa sisi tutakapokuwa tumevuka tayari tumewazidi michezo miwili mitatu, tuna pointi zetu 9, alafu yeye ndo anakuja mechi ya kwanza akidraw, wataanza hapa Karia mbaya, nani Almas Kasongo mbaya, TFF Simba, kila kitu Simba. Wataanza. Sisi tunawajua ujue. Kwa kulalama tunawajua. Sisi tumewaacha, sisi ndo tunafanya kazi, unaona? Na kazi inatukuka. Unacheza na timu alafu golini kwako hawafiki. Unawashambulia, umekata kipande unawashambulia wao. Ina maana wakiona vile wanakuja kuona da hawa watafungwa na nani? Maana ndo tunakuja. Na sisi sasa hivi kama tulivyosema hatubakishi kikombe chochote. Kila kikombe tutachukua. Hata wakiweka kikombe cha shorepweke tutachukua. Na tunatamani wairudishe mtani jembe ili tuchukue. Kwa sababu tushaanza kuichukua mbao ile tushaichukua. Kwa hiyo tumeibana, tuna inayofuata FA na inayofuata ligi tutachukua, lakini na mapinduzi pia tutachukua. Kwa hiyo ina maana wao tunataka wasipate chochote. Miaka miwili hii, misimu miwili, wana Simba wameumia sana. Hawajazoea hivi, wamezoea wale misimu minne ile wasiochukua, kiukweli walikuwa wana relax tu, wanacheka na nini, lakini wana Simba wamenuna. Hii ndio maana ukaona viongozi wakashusha vyuma vyuma kweli, na walisema hii Simba ya sasa hivi inayokwenda, tukija kwenye mechi 5 6, basi watu watasema tumewazidi wenzetu quality ya kila kitu. Na hata sasa hivi kama kuna wachambuzi wazuri watakuelezea Simba ni timu ya aina gani. Mimi nakwambia Wile Somba Onana wamemkebei sana, lakini unamwangalia ni mchezaji ambaye akipata na mpira anakuwa na madhara muda wote, haswa aingie karibu na 18.
Mzalamu wameshinda kule watani zako nao kwa mchezo wa kwanza wa klabu bingwa Afrika ya awali.
Wameshinda nani?
Sio watani zako?
Si unajua wamepata bahati kama ile ya Zalani. Kama ya Zalani. Timu inakuja njaa tupu, pa kufikia hawana, uwanja wa kuchezea hawana, ile ndio inakuwa ndondokela. Kwa hiyo kwenye ndondokela hatusemi. Mimi nawaombea Mungu waendelee huko mbele, tutakutana kwenye makundi. Au utamuona ni timu ya aina gani. Aga ngemare twende kwenye makundi, tunakutana wanaume kwa wanaume, sasa ndo tunacheza. Au pale ndo wapate kwamba hii makundi klabu bingwa kwenda robo finali ni rahisi. Na kule wajue kabisa, sio wamepita hapa, wajue wakicheza mechi ya pili warudi kule kwenye ruza. Ruza hakuna sasa hivi, imetolewa hiyo. Na nyie mashahidi, haipo. Kwa hiyo wakipigwa hiyo inayofuata safari. Yaani wakimalizana na huyu wamemtoa, wakija huko kwingine wakipigwa safari. Hamna tena ruza. Wanakuja hapa nyumbani wanakata vitunguu. Kwa hiyo mimi nawaombea dua twende kwenye makundi. Kwende kwenye makundi kwa sababu natamani mpira wetu kidogo ukue. Ukue. Unajua ukimwangalia Mama Samia Suluhu anawekeza kwenye soka, lakini Karia alivyokuja kwa namna yake, yani amekuja kama na nuru fulani. Unaona soka linatawala. Unaona ligi ya Serengeti Lite ilikuwa iko vizuri ya wanawake, zamani ilikuwa iko hivyo, lakini unaangalia timu ya watoto under 17 iko vizuri. Kwa hiyo yote, kwa hiyo kile walichopata nyuma basi ndio kimeshakwisha. Kwa hiyo kile walichopata naamini kabisa hata mdogo wangu huyu anakuaga Kichuya huyu. Kichuya alihamia Yanga huyu. Naamini kwa Simba hii vipi Kichuya? Simba hii unaionaje?
Fresh.
Ikoje hii Simba?
Ipo poa.
Bado uko utopolo we?
Hapana.
Umeshama? Haya, mimi nitakununulia jezi moja. Ukiniona sema Mzalamu jezi yangu. Kule hapafai, ulienda kwenye upepo tu eh.
Mimi kule nilifuata hela tu.
Bana mnasikia Kichuya alifuata hela tu kule. Bana waambie vizuri wasikie. Kule ulifuata Nalo kupeleka nani?
hela. Baba.
Baba Isaya Dede chumvi ya mawe.
Sadede.
Alompeleka. Safi Kichuya. Kwa hiyo ndio hilo kwambia. Sasa hivi Simba tunataka makombe. Kichuya kule alifuata hela tu. Kaenda kachukua hela yake, huyu hapa yuko Simba. Sasa tunatakiwa wana Simba tuanze kumwangalia Kichuya apate jezi ngapi, kama 5 6. Najua Juma Mkamba rais wa vitambi atampatia huyu jezi 2, lakini kakangu Mau Kigamboni mzee wa bandari naamini huyu atampa jezi 3. Kwa hiyo ina maana raha zituzuru wana Simba.
Makombe atayapata akiwa Simba, makombe atayapata akiwa Simba.
Ndio kashaanza kuchukua mbao, si huyu kashachukua mbao. Bwana Kichuya kuchukua mbao wewe, hebu sema.
Tanga.
Tanga umechukua nini?
Tumechukua mbao na wale Yanga walisema tunawaweza Simba, tunawaweza. Sasa wale watuliweza kule Tanga wamekula nyasi za michanga, wale Yanga hatuwezi wale. Oh, Simba nawaweza, waje hata sekunde hizi. Tulichukua ngao yao na bado jue nini hapa, tuchukue kila kitu chao.
Nini?
Tunachukua kombe zima, tunamchukua Diamond anaenda tena Simba.
Hayo maneno ya Kichuya hayo. Umeona? Anajua boli huyu. Kichuya anajua boli huyu. Anajua boli sana.
Kaiona nuru kwa Simba.
Anajua Simba anafuata nini, anapata vitu. Na jezi anavipata. Jezi atapata. Salimu Abdalla Mhene yuko Oman, nitamwambia bwana Kichuya anataka tracksuit full. Kwa hiyo najua Salimu Abdalla Mhene Simba Day alikuja, naamini naye atampatia tracksuit huyu mbili atapata Kichuya.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Pamoja.
Simu yangu.